Karibu, ujambo na karibu sana katika chaneli yangu ya Kiswanta TV. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili kuweza kupata notification, lakini vile vile kulike na kucomment kwa sababu mambo yanakwenda kuzungumzwa katika chaneli hii ni mambo ambayo yanajenga jamii katika nyanja mbalimbali. Tunagusa kwenye siasa, jamii, michezo, burudani pamoja na mambo mengine. Leo tutaguzia swala zima la michezo nchini kwetu Tanzania, lakini tujikita katika mchezo wa mpira wa miguu, mchezo pendwa kabisa ambao unapendwa na jamii nyingi kwa sababu ni mchezo ambao ni rahisi kucheza katika hatua ya awali, so expensive sana kama michezo mingine, labda ni volleyball au basketball, table tennis, golf, long tennis, hockey, cricket, na michezo mingine rugby. Yote hiyo inakuwa kidogo ni expensive, umeona? Lakini football ni mchezo ambao kila Mtanzania ama Afrika ambaye mwenye kipato cha chini, sio kikubwa, cha chini, anaweza aka afford kucheza football kwa sababu hata miundombinu yake yenyewe ni kwa kweli ni affordable. Sawa. Sasa mpira huu miguu ni mpira pendwa au mchezo pendwa sana katika nchi ya Tanzania, lakini kwa bahati mbaya bado haujatuletea mafanikio makubwa kama ilivyokuwa riadha, boxing na vitu vingine, lakini tunapenda sana mpira wa miguu. Sasa leo tutajikita kuangazia je, mpira wa miguu wa Tanzania kwa nini unaharibika? Nani ambaye anaharibu mpira wa Tanzania? Mpira wa miguu lazima ukuwe na kwa kuwa na chama ama kuwa na shirikisho. Hapo mwanzo tulikuwa tuna chama cha mpira kinaitwa FAT. Lakini sasa hivi tuna federation TFF, ambayo ipo chini ya Bwana Karia. Ilipita katika vipindi tofauti tofauti. Tulikuwa na kiongozi ambaye kwa kweli Mzee Tenga yule. Mzee Tenga lazima tumheshimu sana katika soka la Tanzania kwa sababu yeye ndio alijenga taasisi. Unajua federation imejengwa na Mzee Tenga akaitengeneza kiasi kwamba ikawa kuna mfumo ambao iko rasmi. Na zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa sponsors walikuja kuweka token zao katika football, lakini baada ya Mzee Tenga kuja akatengeneza mifumo, utaratibu, ndipo tukaona sponsor wakubwa kama Serengeti na wengine Kilimanjaro wanakuja kuweka pesa pale katika timu ya taifa, Taifa Stars, na vile vile baadaye hata klabu nazo kubwa kama Simba na Yanga zikaenda kupata endorsement nyingi mpaka dakika hii unazungumzia Yanga imeingia mkataba na SportPesa wa mabilioni ya pesa, Simba wameingia na Mbet, bado kuna Azam nao wanaweka pale. Yaani ni kwa kweli ni mpira, ni mchezo ambao sasa hivi unakuja kuwa ajira kubwa na unakuja kuwa kuokoa mkombozi wa vijana wa Tanzania, kama vile unavyokomboa vijana wa nchi zingine ambao sasa hivi wanacheza soka la kulipwa huko Ulaya, walipo wanakuwa mamilionea akina Sadio Mane, wanaona wale kutoka vijijini huko kwao Senegal, lakini leo ni matajiri akina Didier Drogba, tumeona akina Samuel Eto'o na wachezaji wengi wa mpira kutoka Afrika. Tunaye sisi Mbwana Samatta mcheza Ulaya mpaka sasa hivi yuko Ulaya. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao kama tutakuwa tuko serious tukaweka misingi mizuri bila janja janja chupli chupli, mchezo huu utakwenda kuokoa vijana wengi sana wa Tanzania. Lakini I'm very disappointed na soka nchini Tanzania kwa sababu kuna vilabu vikubwa viwili kati ya Simba na Yanga. Leo nataka ni vichane hivi vile vilabu. Mpira wa Tanzania unaharibiwa na vilabu viwili vya Simba na Yanga. Okay, unaweza usinielewe kwa namna moja au nyingine kwa sababu unaona kama labda napotoka, lakini ukweli ni kwamba mpira wa Tanzania licha ya kwamba mashabiki wa Yanga na Simba wanafurahi wenyewe, wanajaa katika matamasha yao, Mwananchi siku Mwananchi, si Simba Day, lakini believe me or not, mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania unaharibiwa na Simba na Yanga. Siku moja nilimwambia mtu, nikamwambia kwamba siku ambapo Simba na Yanga inakufa, hazipo katika ramani ya mpira Tanzania, ndio siku ambao mpira wa Tanzania unakwenda kukua mkubwa, na hata timu yetu ya taifa itakuwa ni timu tishio, kwa sababu mpaka dakika hii timu ya taifa ya Tanzania inaharibiwa na Usimba na Uyanga.
Usimba na Uyanga huu umeingia mpaka TFF, kwenye federation. Usimba na Uyanga umeingia mpaka kwa mashabiki. Usimba na Uyanga umeingia mpaka kwa wachezaji, kiasi kwamba kunakuwa hakuna cooperation, hakuna umoja, hakuna ushirikiano. Kwa mfano unaweza ukaangalia hizi wiki mbili tulikuwa tuna matamasha mawili ya Simba na Yanga. Kuna Mwananchi katika wiki hii, Mwananchi, siku Mwananchi na Simba Day. Utaona kwamba kila mmoja anamtambia mwenzake kwamba tamasha langu limelifana, nimejaza uwanja full house. Ni mashabiki wa Simba na wa Yanga wanajaza uwanja katika timu zao watu 60,000 full house katika uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa. Timu yetu ya Taifa Stars inacheza mpaka mtu anatamani kulia. Timu ya Taifa Stars inacheza, washabiki hata 15,000 20 hawafiki. Sasa kama kweli Simba na Yanga wako serious na mpira wa Tanzania, kwa nini Taifa Stars ikicheza tupange kwamba waingie mashabiki 60,000, 30,000 wa Simba, yaani katika ile Simba Day, Simba Day si Yanga ya siku Mwananchi pale watu waje nusu nusu, Yanga waje nusu, Simba waje nusu, waje kujaza uwanja. Lakini watu hawakwendi uwanjani kuangalia timu ya taifa, japo ina wachezaji wa Simba na wa Yanga. Na utaona vile vile timu ikichaguliwa ya taifa, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wanaangalia timu wachezaji gani wa kwao wameitwa wengi timu ya taifa. Ikiwa Simba ameitwa wachezaji wengi katika timu ya taifa, Yanga atasusa. Simba wamejaa wengi, hawaendi uwanjani. Ikiwa Simba wataleta wengi, Yanga ataleta wengi, Simba atasusa, hawaendi uwanjani. Na hakuna initiative yote inayofanyika kwa hizi klabu timu ikicheza kuweza kuwashajiisha mashabiki wao ambao wanakuja katika matamasha yao, katika mechi zao, waende kuangalia timu ya taifa. Sasa ndio nikasema hivi, mpira wa Tanzania hauwezi kukua kwa sababu hizi timu mbili Simba na Yanga ndio wanaoharibu mpira wa Tanzania. Hiyo pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili, tuna mashirikisho na vyama vya soka. Mle wamejaa viongozi, na kwa bahati mbaya sana huwezi ukapata kiongozi wa mpira nchini Tanzania asiwe Simba asiwe Yanga. Na kwa bahati mbaya sasa viongozi hao wengi wao wanapokuwa madarakani pale wanashindwa kuhimili mihemko yao na upenzi wao, wanachanganya masuala kishabiki, Usimba na Uyanga kwenye shirikisho ama kwenye vyama vya soka. Na utaona tu kwamba ikiwa rais wa shirikisho ni shabiki wa Simba, wana Simba watafurahi, wanampigia debe, wanafurahi, mwaka huu wa kwetu. Rais wa shirikisho akiwa ni mshabiki wa Yanga, Yanga nao wanajinasibu, wanafurahi. Tulikuwa na Mzee Tenga. Mzee Tenga yule ni Yanga. Alicheza Yanga, akacheza Pan Africa, lakini ni Yanga tunajua. Lakini katika ndio mpaka dakika hii katika viongozi ambao waliweza kukaa vizuri na kuweza kuto onyesha chembe chembe za Usimba na Uyanga, Mzee Tenga saluti. Alikuwa anatenda haki, mambo yanakwenda vizuri. Aliingia Jamal Malinzi rais, tuliona hapa sarakasi zilizokuwepo. Ni wazi kabisa klabu ya Yanga ilikuwa inafaidika sometimes, na Simba analalamika wakisema kwamba Malinzi anaipendelea Yanga, mambo mpaka ubingwa na nini, vitu vingi vikaendelea. Sasa amekuja Rais Wallace Karia, nao vile vile tumeona hapa miaka ile nyuma Yanga analalamika kwamba bwana rais huyu bwana ni Simba, anaipendelea Simba, na kulikuwa kuna viashiria japo sina uhakika, lakini mtu mzima ukiangalia unaona kabisa kwamba kweli inawezekana kuwa kuna impunity ama kuna double standard katika klabu fulani, kwa sababu unaweza ukaunganisha doti zako ukaona kabisa hapa kuna sintofahamu. Sasa basi, na mpaka sasa hivi mashabiki wenyewe kisaikolojia tayari wameshaathirika, wanajua kabisa kwamba sasa hivi ni uongozi wa Karia, basi Karia ni Simba, japo yeye alisema kwamba yeye sio Simba, yeye ni Coastal Union. Na ndio maana katika mechi ya finali ile ya FA basi ikatokea kutokea mpaka Manara kapigwa miaka mingapi, kwa sababu mheshimiwa alisema yeye ni Coastal Union.
Sijui, lakini mambo ndio hivyo. Jokes. Sasa akasema kitu kimoja. Michezo katika nchi ya Tanzania sawa soka hauwezi uka develop kwa system hii tunaoifanya sasa hivi. Guys, ukiangalia mataifa ambayo yameendelea kimpira hasa ya Ulaya, wameinvesti rasilimali watoto katika mpira wa miguu. Sio accident, sio accidentally kuona timu ya taifa ya Ujerumani inachukua ubingwa wa dunia ama inachukua ubingwa wa Euro ukafika kwamba ni fluke. No, wameinvest. Ukienda pale Ujerumani katika miji mbalimbali, ukienda Frankfurt, ukienda Cologne, ukienda labda kule Bayern Munich, ukienda sehemu nyingi, kuna a lot of school academy, soccer academy za mpira za watoto, na wako zaidi ya watoto karibuni hata elfu, maelfu, 2,000, 3,000, 4,000 katika vituo mbalimbali. Zile ni products zinazalishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima watakuja kufanya vizuri katika World Cup na katika kombe lolote. Kwa sababu gani? Wamewekeza katika watoto, na watoto ndo sehemu ya kuweza kumjenga mchezaji ili aje kuwa professional football. Anafundishwa ethics za football, anafundishwa mbinu, technique, tactics tokea yuko mdogo, to behave, kuishi kama footballer. Tanzania sijui tunakwama wapi, tunafeli wapi. Tafuta academy ambayo imejengwa hapa kweli, academy labda inasimamiwa na TFF au academy na serikali. Hakuna chuo cha soka academy. Leo unategemea mtoto umtoe wapi ndio aje kucheza mpira? Tutaishia hapa hapo kupigwa bao tunakufa, kwa sababu hatuna misingi. Vipaji vipo, lakini kipaji kama akijaendelezwa, haujakitrain, haujakidevelop, hauwezi ukasucceed. Anaupiga mwingi mshikaji, anaujua yule katika mpira kama baskeli tu, mpira kama baskeli sawa. Messi, Ronaldo, ukiangalia mazoezi yao wanayofanya unaweza ukalia, huyu ndio Messi anajua mpira, kwa anafanya mazoezi kama haya. Mwenzangu na mie unajua mpira kidogo tu, basi mpira kama baskeli bakwapa nini. Lakini hatuna mifumo mizuri. Mimi ningeshauri kitu kimoja. Zamani tulikuwa tuna michezo ya mashuleni, UMISETA, MITASHIMTA, tulikuwa pata wachezaji walioweza kuika sana, kina Yuli Nyamila, Dua Saidi na wengine wengi. Siku hizi michezo hiyo ipo, lakini sio kiwango kile ambacho tulikuwa tunasema kwa tunaweza tukapata wachezaji wetu. Kwa hiyo tumepoteza hapo. Tutatoa mfano mmoja, Uzuri wa Academy. Kulikuwa kuna shule pale Makongo. Ilikuwa ni shule tu, lakini Kanali Kipingu alikuwa anachukua vijana wenye vipaji mashuleni anawasomesha pale free. Makongo imetoa wachezaji wengi sana wazuri, kina Kaseja, wengine wengi tunawajua. Mimi kama ningekuwa ni kiongozi wa nchi ya Tanzania, ningewekeza katika michezo. Michezo ni ajira ambayo ingetoa vijana wetu wengi wana vipaji. Haiwezekani kuna mchezo wa kuogelea, kuna mchezo wa riadha, kuna boxing, kuna sijui basketball, sijui kuna yani sijui yani michezo mingi tu. Alafu wewe una watu Tanzania kuna population ya watu milioni 60. Alafu leo hii tukienda katika michezo yote kama ya Jumuiya ya Madola ama Olympic tunapeleka mchezaji mmoja au wawili. Alafu hatushtuki, tunachukulia poa tu. Huo ni mfano mkubwa kwamba hatuko serious katika michezo. Tunalia hakuna ajira kwa vijana, vijana wapo wana talents, hakuna. Tanzania hakuna hata bwawa la kuogelea ni viwango vya Olympic, wakati swimming ni sports. Sasa tuachane na michezo mingine ya Kiolympic, tuje katika soka yetu ya Tanzania. Mimi kama ningekuwa ni rais wa nchi au kiongozi wa nchi hii, ningetoa amri na sio ombi. Ningesema hivi, nimeweka mkeka wa wakuu wa mikoa, nasema hivi, kila mkoa nchini Tanzania lazima uwe na soka academy, lazima uwe na chuo cha michezo kwa watoto, michezo yote ambayo inafanyika, sio soka peke yake. Pale kunakuwa na jenga bwawa la kuogelea katika mkoa labda wa Dar es Salaam au Kilimanjaro, Kunakuwa na viwanja vya basketball, kunakuwa viwanja vya nini, yani kila kitu, kila mkoa, na hiyo hiyo shule itagharamiwa na mkoa wenyewe. Sasa it's up to you, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa kurugenzi, madedi, suma nini, nyie mtajua mtatoa wape pesa za kuweza kuendesha hiyo mradi, na it's possible kwa sababu kodi zipo, wako wafanya biashara, mkoa upo na una resources. Utatumia akili yenu kuhakikisha kwamba ile chuo cha michezo kinakuwa na kinatoa wana michezo, walimu watapatikana, watafundisha, mtajua wenyewe. Lakini kila mkoa lazima ungekuwa na soka academy na vyuo na hivi vituo vya michezo ambavyo watu wanafundishwa. Tanzania tuna mikoa zaidi ya 30 na kitu. Just imagine kila mkoa ukiwa na chuo hicho kwa muda wa miaka 5 ama 10 tuna produce vijana wenye vipaji waliolelewa kiprofessional wangapi, na ongeza kufanya nini kwa taifa kuliletea amini sifa na maendeleo katika swala zima la michezo. Lakini sisi akili zetu zimeganda kwenye Simba na Yanga tu. Watu mmekuwa wapuuzi, watu mmekuwa hamna akili, mkikaa tu Simba Yanga Simba. Mimi nasema kwa kwangu mimi hilo ni upuuzi. Ni upuuzi kwa sababu gani? Okay, fine, unashabikia Simba, Yanga, then next vipi kuhusu taifa lako? Taifa Star ikienda inapigwa inarudi. Uwanjani hamwendi kusupport Taifa Star. Mnatia aibu mpaka zile mechi ambazo watu wanaomba kwa wakati mwingine zije kwao. Unakutana na timu kama Nigeria ama Cameroon inakuja ndani katika uwanja wa taifa. Wachezaji wazuri wanacheza Ulaya pale. Ni wewe umekaa nyumbani uendi kwa sababu timu ya taifa. Simba akicheza tu na timu tu kutoka Ethiopia hapo, kutoka Yanga, kutoka Uganda, mnajaa kibao uwanjani. Jamani, mpira wa Tanzania hauwezi kukua kwa kushabikia vilabu vya Simba na Yanga. Mtakuwa kama England. England, Watanzania wote ligi ya England nzuri nzuri, sababu imefanya promotion eh. Kwa hiyo hata kama ligi ya Spain ingekuwa inafanya promotion, na maana kwa ingekuwa tunaipenda. Sasa England wachezaji wengi wanacheza ni professional pale. Sasa imefika wakati wa kwenda World Cup ama Euro, wachezaji wanaenda kwao. Timu ya England hakuna kitu, inapigwa tu kila siku, inafungwa kwa sababu hamna wachezaji. Mchezaji katoka Nigeria, mchezaji katoka Tanzania, mchezaji katoka sijui Brazil, mchezaji katoka sijui Denmark, kaja pale kachezea Manchester. Akiondoka wale kwenda kwao, timu ya taifa hamna kitu. Mbwembwe zote za ligi ya Uingereza, na watu wengi wanaikimbiaga Uingereza pale ambapo ligi imeisha na watu wanakwenda katika timu zao za kwao. Tota mimi Brazil, mimi nani? Hakuna Uingereza kwa sababu timu haifanyi vizuri. Sasa nyinyi hapa Tanzania, sisi akili yetu yote imekaa ni Simba na Yanga. Viongozi maamuzi yao katika soka wamekuwa wanapendelea timu za Simba na Yanga. Mpaka timu kuna vilabu vidogo hivi, Azam, sio Geita, sio nani nani, wanachagua viongozi, ndio kwa na viongozi wa Simba na Yanga. Na wale wale utakuta wakati huo timu zikicheza na Simba, wao ndio wanakuwa wa kwanza kuhujumu zile timu, kwa sababu akili zao zimejaa Usimba na Uyanga. Marefari wetu katika soka ndio tabu tupu. Refari leo utamjua huyu ni Yanga, utamjua huyu ni Simba, kwa sababu hata maamuzi yake uwanjani kuamua mpira atende haki ili timu ili nchi au nchi timu ifanye vizuri ama nchi ifanye vizuri, yeye anatoa, anaweza akatoa magoli ya ovyo, anaweza akatoa penalti za ovyo, mradi timu yake ishinde. Hajui kwamba ana athiri soka la Tanzania. Lazima tubadilike, lazima we have to change our notion, our mindset, our character. We have to change completely. So we're going to help our football industry. We're going to help our sports in our country. We're going to help our young generation. We're going to help our country. So please guys, Usimba na Uyanga sio sifa. Usimba na Uyanga ni sumu katika soka la Tanzania. Wake up. Penda timu yako, furahia, lakini weka taifa lako mbele. Unapofurahia refari anavyokupendelea timu yako ikapewa goli la bure, ikapewa penalti ya bure, ukafurahia tumeshinda leo, wakati wazi kabisa.